Bwana, asubuhi ya leo hapa stesheni nimekutana na MZEE WA KIBUYU, mzee maarufu kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana mzee, habari za asubuhi?
Safi sana.
Bwana, ni kama bahati tumekukuta bwana hapa, MZEE WA KIBUYU.
Nakubali hapa ndo maskani yetu si. Hapa ndo maskani na wengi wao wanajua kama maskani yetu Simba na Yanga. Ukienda station pale unawakuta wazee na vijana. Kwa hiyo mimi mmoja wapo naitwa Mohamed Chembela, ukipenda niite MZEE WA KIBUYU cha asili ya Yanga. Niko hapa.
Bwana, mchezo uliopita chupu chupu, jamaa wale waaibishe bwana. Unaelekea leo kukipiga leo.
Ujue unapokwenda kushindana na mtu, ujue kwamba na yeye yule anahitaji pointi.
Ndio.
Kwa hiyo sio chupu chupu. Mpira tumetoka draw, chupu chupu ya namna gani sasa?
Wanalalamika kuna goli lile.
Goli lililokubaliwa na refa ndio goli na goli lililokataliwa na refa sio goli. Ukiangalia katika hizi mechi za AFCON magoli mengi yanakataliwa mboni. Sasa inakuwaje ile? Magoli mengi yanakataliwa tunaona. Watu wanashinda lakini wanakataa. Kwa hiyo uamuzi wa mechi ndani ya dakika 90 ni refa na linesman. Kwa hiyo kama wanakataa kwamba sio goli, wewe utakubali goli?
Wao ndio wenye maamuzi.
Wao ndio wenye maamuzi. Hata huko duniani, wacha huku Afrika, huko duniani wanakojua mpira, maana huku sisi tuna lisilisi.
Ndio.
Umeona? Kuna magoli yanakataliwa.
Bwana, kuna maingizo mapya yameingia pale Dar es Salaam Young Africans. Kikosi chako kwa hivi sasa unakiona vipi?
Mimi bwana, unajua na kitu kimoja. Toka wale wanaongelewa, mimi nilisema si wachezaji wa Simba, si wa Yanga waliosajiliwa. Umeona? Mimi nilisema hawa kwamba tuwaone kwanza kwenye pitch. Tuwaone kwenye pitch wanakwendaje. Umeona? Lakini sasa sisi Watanzania tuna kitu kimoja. Mechi moja mbili tayari watu washawaona kwamba wale hawafai. Lakini inatakiwa wale wapewe muda tuwaangalie. Umeona? Wapewe muda tuwaangalie. Kwa sababu gani? Huwezi kumwambia mtu hafai. Sisi tulimchukua Joyce, walimuita Joyce, Lomalisa walimuita Joyce. Sasa hivi wanamuitaje? Waziri wa maji. Kwa hiyo ina maana ameingia kwenye mfumo wa kocha. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kabla hujamwangalia ameingia kwenye mfumo wa kocha au hajaingia. Hilo ni kosa kwenye mpira. Mimi nasema tuwape muda, tuwaangalie wa Yanga pamoja na wa Simba, wale ni wachezaji, na mchezaji anapokuja anakuwa kama kuku mgeni. Unajua kuku mgeni pale mtaani kila kuku anamuonea.
Ndio.
Lakini baadaye akishakaa vizuri biashara inakuwa nzito sana.
Akiwa mwenyeji. Kwa maana tuwape muda wachezaji, maingizo mapya yote yalioingia.
Tuwape muda kwanza. Mimi niliwaambia, nilikuwa naongea kwenye media. Kwa mfano yule alikuwa amesajiliwa na Yanga yule kuja kuchukua namba ya nini ya huyu Mayele. Mimi nisema huyu tumpe muda kwanza mechi 3, 4, 5. Lakini tulipokuja baadaye nikawaambia nini hawa watangazaji, nikamwambia yule tumepigwa.
Hamna mtu pale.
Hamna mtu, yule tumepigwa, hamna mtu kabisa. Kwa sababu nafasi kibao anapewa hafanyi nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unaona hafanyi kitu. Sasa si bora Mzize wetu bana. Umeona, kuliko kumpa mtu dola yule hana mpango. Tunatoa dola tu hazina mpango wote. Huyu Guede tumuangalie sasa. Tumuangalie vipi? Lakini kwa watu wanaojua mpira wanakwambiaje yule yuko sawa. Isipokuwa nini? Uzoefu.
Au labda ni swala la muda tu.
Muda. Wachezaji tuwape muda. Na nyinyi watu wa habari muambie hao watu wanaolalamika lalamika, wachezaji wapewe muda. Ukipewa muda, hata wewe mara ngapi unakuja?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Sasa ukija mara ya pili, ukija mara ya tatu, ukija mara ya nne, utakuwa wewe hapa tayari ushazoea.
Haya, poa. Saa 11 nitachukua baskeli.
Umeona? Lakini unaona sasa hawa wanatoka wapi hawa?
Chukua baskeli tutakutania hapo.
Wanatoka wapi hawa? Mimi nimeuliza kweli.
Na wewe kwenye saa kuna
Kisugu akaniambia hawa wanatoka sehemu fulani, hao ndio waanza vijana nao wanataka chipukizi, lakini lazima waje hapa makao makuu.
saa 10 utanishtua. Bwana vipi uko wapi? Kwa sababu ni kiasi mimi nitakuchukua baskeli hata dakika 5 hazifiki.
Hii ni makao makuu. Sio masiara. Yaani hii mimi nimeenda zangu Bukoba, hii imeongelewa. Tunakuona pale wapi pale sehemu gani pale station pale MZEE WA KIBUYU.
Ndio.
Unaona? Sasa wengine nao wanajua, wengine wanajua, watu wa habari wengine wanajua, nao wanakuja kwamba hapa ndo maskani. Na Kisugu tuko naye hapa. Umeona? Kwa hiyo anatupa kidogo ile changamoto kwa sababu yeye ni mtu wa alishe sana kwenye Simba. Kwa hiyo anapokuja hapa, anapojua na unapojua na mtu mwingine anaonekana hapa pale ndio maskani pale. Hapa maskani.
Sawa, tuzungumze mchezo wa leo ambao unapigika hapo Chamazi baadaye mnakwenda kupiga dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wa leo utakuwa vipi?
Mimi ninachokwambia mchezo wa leo pointi 3 tunachukua pale nyumbani. Pointi 3 hazina hata masiala tunachukua. Unaona? Tunachukua kabisa. Wale vijana watapigwa pale, wataondoka. Hiyo ninakwambia ukweli. Umeona?
Narejea kukunukuu mwanzo ulisema kwamba kila timu unaocheza nayo pia na yenyewe nayo inahitaji ushindi.
Ndio wale wanahitaji ushindi, lakini wale mimi kila nikiwaangalia hawana upinzani mkubwa. Alafu sasa bwana ule uwanja wenyewe ule watu wakiingia pale wanatetemeka. Kwa sababu pale machinjioni ya Yanga, yani pale machinjioni kwa Yanga. Yani pale mchezaji timu yote inakuja pale lazima Yanga aichinje. Sasa kwa wachezaji, yani timu nyingi zinahangaika, zinaogopa.
Kwa Yanga pale amepafanya kama uwanja wake wa nyumbani.
Nasema na ndani ya dakika 90 kila nikiangalia na nilivyolala naona kama
Utabiri wako upo vipi? Mabao mangapi leo kwenye mchezo?
mabao sijayaona kweli. Mechi mimi bwana, mechi moja tu ndo niliyaona mabao dhahiri.
Ni mechi ipi hiyo tukumbushe?
Ile ya nini ya jamaa, mashindano ya nini ya Afrika, wale Waarabu tuliocheza nao wapi kule sijui ilikuwa. Ile mechi niliiona goli 2-0 zile niliziona. Na nikaja hapa siku nimeziona siku ya Ijumaa, na Ijumaa hiyo nikaja nikawaambia watu hapa kwamba yule Mwarabu kwa alikuwa anakufa 2-0. Umeona watu wakabisha, nikamwambia mimi nawaambieni ndio hivyo, na kweli kaenda kafa hizo mbili.
2.
Lakini hizi mechi sijaziona bado.